Ziko kelele nyingi tutazisikia, iko miruzi mingi itapigwa, ziko sarakasi nyingi zitachezwa, lakini niwakumbushe kitu kimoja, niwaambie kheri min Allah, shari min Allah.
Ikiwa na maana gani?
Kila jambo linomkuta mwanadamu tayari Mungu amefanyaje? Ameshapanga. Lakini japokuwa Mungu anapanga, bado kuna msemo wa Kiarabu wanasema wa mustajidin wajada, kila mwenye jitihada ya kutafuta mwisho wa siku pata. Ni wasihi sana wana Simba, tuwe makini kwa sababu football ya Tanzania imeingiliwa,
Football ya Tanzania na kitu gani hasa?
imeingiliwa na watu ambao wameingilia football hawajaja kwa ajili ya maslahi ya taifa, wamekuja kwa ajili ya maslahi yao. Watu wapo wamekuja kuweka vyombo vyao vya habari, watu wamekuja kufungua TV zao, watu wanakuja kufungua maredio yao. Baada ya kuona namna ambavyo kufungua hivi vitu, wanaamua kuja kuleta sitofahamu kwa football ili kuharibu mpira wa Tanzania. Niwaambie, serikali ya Mama Samia iko vizuri, itasimama imara na haiko tayari kuona watu wachache ambao wenye dhamira ovu ya kwenda kuharibu stadi. Serikali inatoa mamilioni ya pesa kuhakikisha kwamba football ya Tanzania inachezwa. Juzi pesa za walipa kodi zaidi ya milioni 280 na something zimekwenda kuwekweza katika uwanja Samia Stadium Arusha. Serikali imepambana kuhakikisha tunapata mashindano ya AFCON 2027 tunakuja kufanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo haiwezekani kuwavumilia, haiwezekani kuwafumbia macho watu wachache hata 10 hawafiki kuhakikisha wanakuja kuharibu taswira katika mpira hii nchi hii. Hatutakubali. Tutasema, tutazungumza, tutawasifia wanaostahili kusifiwa na tutamsema Karia, tutamuimba Karia kwa kazi kubwa na mafanikio makubwa ya mpira aliyofanikiwa kwenye nchi hii. Haiwezekani maslahi ya wachache, haiwezekani maslahi ya mabonyenyi hawa tukae kimya tuwavumilie kuja kuharibu katika mpira wa nchi hii, haitawezekana.
Haitawezekana.
Leo hii tulikotoka Watanzania tunapajua, tulipo Watanzania tunapafahamu, tunapoelekea Watanzania tuna mategemeo na matumaini makubwa tutafika katika safari yetu. Wapo wanasiasa wachache wakichanganyika na wafanya biashara wakiamua kutengeneza kwa makusudi strategy plan ya kuja kuharibu msingi mzuri uliowekwa na Mheshimiwa Karia kwenye nchi ili kuhakikisha wao wanaingia madarakani kwa sababu ya maslahi yao. Hatutakubali. Na niwakumbushe, niwaambie, kipato walichopata wasiwe jeuri.
Kipato alichopata Kipato alichopata wasiwe
Hii dunia tunapita. Mafanikio waliyopata wasiwe wazimbishi, wasivimbe wakaona kwamba wamemaliza. Hii dunia tunapita, na hakuna mwanadamu aliyeumbwa na Mungu akawa mjinga. Kila mwanadamu ni mwelevu, tunaelewa kilichoendelea. Muombe sana Mheshimiwa Karia. Naamini anapita kwenye kipindi kigumu, naamini anapita katika kipindi ambacho sitomfahamu, lakini ajue Mheshimiwa Karia, moja ya mafanikio, ukitaka kufanikiwa lazima upite kwenye mabonde na milima. Yesu alitungikwa msalabani akakongomewa misumari kwa imani ya dini ya Kikristo kwa sababu alikuwa anatetea haki. Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipata shida sana na Firauni, alipambana mwanzo mwisho, mizuruba mingi alipitia, lakini alikuwa anatetea haki. Nimwambie Mheshimiwa Karia, katika dunia ya sasa, mbele ya Mwenyezi Mungu, haki Mungu anaisimamia. Dhuluma na batili Mungu anazipishana nazo. Anasimamia haki, aendelee kusimamia haki katika hiki. Anasimamia ukweli, aendelee kusimamia ukweli katika hii. Watu wa dhuluma na watu wa batili tunawajua. Na namhakikishia Mheshimiwa Rais Karia, yeye ndio rais ajaye wa chama cha mpira wa miguu Tanzania kwamba hata TFF. Na wale wajumbe ambao wanamuunga mkono, mmoja akiwa rafiki yangu wa karibu, ndugu yangu, mwenyekiti wa DRFA wa mkoa wa Dar es Salaam Nyambaya, naamini wote watarejea madarakani, waungane kwa pamoja, wapambane katika vita. Inshallah, mimi naamini vita ambayo tunakwenda kupambana nayo tutakwenda kushinda. Na hatumpendi Karia, hatumpambanii Karia kwa sababu anajua kuvaa vizuri makoti. Tunampambania kwa sababu tunajua soka la Tanzania lilikotoka na soka Tanzania kwa sasa lilipo Fika. Leo hii utawala wa Karia, Kingodi kateremka daraja, Kagera Sugar kateremka daraja. Pesa waliochukua hawa walioteremka daraja miaka 8 mpaka 10 iliyopita ndio walikuwa wanachukua bingwa wa nchi hii. Leo hii bingwa wa nchi hii miaka 10 iliyopita alichukua milioni 20. Leo bingwa wa nchi anachukua zaidi ya milioni 5. Karia anachukua tu hata kituo kimoja cha kulelea vijana kwa maana ya vipaji. Leo tuna vituo viwili kwa maana Mnyanjani Tanga pamoja na Kisarawe tu Kigamboni. Program ya vijana, ligi ya vijana anachukua Karia, hizi ligi hazipo. Leo tuna ligi bora kabisa za vijana kwa maana under 20. Tuna mashindano bora ya under 17. Tuna mashindano bora kabisa ligi ya kina mama. Nafikiri juzi tu JKT Tanzania ametoka kuwa bingwa.
Mabingwa wa CECAFA.
Leo niwaambie Watanzania, yawezekana ukada kudanganyika na hasari ya robo kilo, lakini kakwenda kupelekea kukosa hasari ya kilo 20 mbele zijazo. Wawe makini sana katika hii. Na niwaombe sana wajumbe wa mikoa, wana dhamana kubwa kutengeneza mpira kwenye nchi hii, kwa sababu wao ndio wanakwenda kupiga nini? Kula. Niwaombe sana waturudishie Mheshimiwa Karia. Niwaombe sana waturudishie waheshimiwa wajumbe hawa akina Nyambaya. Soka la Tanzania limesogea kwenye nchi 54 wanachama wa CAF katika bara la Afrika. Tanzania ni ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Tumekuwa na ligi bora, tumekuwa na ligi ya ushindani. Inshallah naamini kwa uwezo wa wajumbe wapiga kura watarudishia Mheshimiwa Karia madarakani, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waliopanga kumsaliti Mheshimiwa Rais huyu wa shirikisho la mpira Tanzania TFF, tunamwomba Mungu aliumba mbingu na ardhi, aliumba vinavyoonekana visivyoonekana, vinavyotembea visivyotembea, vinavyosikia visivyosikia, kwa uwezo wake anaweza, hakuna jambo linalomshinda chini ya ardhi. Awasambaratishe maadui wote wanaopanga mikakati mibaya kwa Mheshimiwa Karia, wanaopanga mambo mabaya kwa Mheshimiwa Karia. Inshallah na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atarejea tena madarakani na ataendelea kusongeza mpira wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umelizungumza kwa upana zaidi hilo Kisugu, kuhusiana na Rais Karia, kutokana na taarifa ambayo hapo jana pia zinasambaa, kuna barua ametumiwa aweze kujiuzulu. Lakini ukitazama kwenye huu mchakato mara baada ya kutangazwa kwa hizi nafasi za kugombea, kuna sintofahamu imeibuka. Kuna wagombea wametoka hadharani na kudai kwamba wamenyimwa endorsement ambao wanaona kwamba hazijatendewa kwa haki kwa sababu zote zinaonekana zipo kwa Rais Karia.
Ni swali zuri Salome. Lakini warejee katika mkutano mkuu uliofanyika Moshi wiki mbili zilizopita au miezi miwili iliyopita mpaka mitatu. Na swali hili mimi nafikiri nani mwenye majibu sahihi? Mwenye majibu sahihi ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Mwenye majibu sahihi ni rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi. Wao walisimama Moshi, waliona ubora wa Karia, wakampa endorsement Mheshimiwa Karia. Sasa leo mkimuuliza Karia nini atajibu?
Hana cha kujibu.
Nendeni mkamujibu, mkamuuliza Engineer Hersi. Yeye ndo mwenye majibu mazuri, na alithibitisha katika mkutano mkuu, akamuunga mkono mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Wao walisema kwamba wewe Mheshimiwa Karia ndio dira wa soka kwenye nchi na tunakupa endorsement zote.
Mitano tena.
Kwa hiyo wale wagombea waliokosa endorsement wende wakamuuliza Engineer Hersi pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa nini walifanya hivyo katika mkutano uliofanyika Moshi.
Moja ya kitu ambacho leo kukizungumza kwamba kuna watu wanataka kuwatoa viongozi madarakani ili waweke watu wao. Kwenye hao wagombea ambao walitoka hadharani, inasemekana alikuwa kiongozi ndani ya Yanga. Hii ina maana gani Kisugu?
Wagombea wote waliogombea ni wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna ani? Kuna ani? Wanne wote. Mzee wangu, babu yangu Mshindo Msolla, Dar es Salaam Young Africans. Ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu, kipenzi changu Ali Mayai, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana, 500,000 zangu nirudishiwe.
Alikuwa mjumbe Dar es Salaam. Kuna ni hawa.
Na kwa nini sasa?
Kwa nini leo? Ninyi mlikuwa viongozi huko mlikotoka, simameni mbele, nini mlifanya? Kuna ni mkakati. Tutapambana inshallah.
Ndio yale ulikuwa unayazungumza.
Tutapambana inshallah. Asante. Kwanza mimi niwashukuru sana. Nashukuru sana waandishi wa habari, mnafanya kazi nzuri. Sana Mtanange imekuwa mihimili sana kwenye soka kwenye nchi hii. Wapongeze kwa niaba ya klabu ya Simba. Tunakupongezeni. Mmeungana nasi, mmeshirikiana nasi katika kipindi chote, lakini inshallah tuendelee kuungana zaidi ili kuhakikisha tunaendeleza mbele gurudumu la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuendelea kumuunga mkono rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.
Asante sana.